Eti mi kwako sijiwezi, lako penzi dawa yangu. Sijasikia. Mimi nawe, hey, mimi nawe Bagamoyo, mimi nawe eti mambo ni kama Rambo na Julieti.
EastAfricaRadio.
Okay, ati mimi nawe mficha siri zangu nyeti.
EastAfricaRadio.
Asante, si ndio? Imetosha. Asante. Siku nyingine.
Oh yes, ripoti maalum kutoka Bagamoyo na hii ni Planet Bongo. Trust me, kuna mambo mengi mazuri yamefanyika kwenye Bagamoyo Festival na umeyaona, lakini kuna mengine exclusive ambayo mojawapo ni hili ambalo unasikiliza hapa.
Labda tutaenda mbali sana Kaji, tutaenda mbali, ila mziki ni kitu kikubwa. Hata ukienda kwenye creation, yani tukienda mbali kwenye creation na vitu tutaenda deep sasa.
Let's go deep.
Lakini
How inahusishaje creation muziki?
tafiti zinaonyesha, kuna tafiti kabisa zimefanyika na zinaonyesha kwamba binadamu anapozaliwa, anapotoka tumboni kwa mama yake, kitu cha kwanza kabisa anaimba.
Okay.
Yeah. Kuna melody anaproduce. Na
Hiyo ina tafsiri gani kwenye uumbaji?
hiyo tafsiri ni kwamba nature ya binadamu natural, yani sisi tulivyoumbwa ndani yetu kuna muziki, kuna rhythm.
Rhythm.
Hata ile mtoto anavyotamka ile mama ya na kubwa ambayo yumkini watu wengi hawaifahamu.
Okay, nadhani umeanza kutaka kujua kwani huyu anayeongea haya ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Dennis Benjamin Wasonga.
Ni mwalimu wewe?
Ya, mimi ni mkufunzi katika taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo. Nafundisha music production, lakini nafundisha pia muziki au music kama music.
Yes, so naongea na mtaalamu ambaye nimekutana naye hapa Bagamoyo pembezoni mwa hili tamasha, lakini ni muhusika wa hili tamasha na anatupa challenge ya namna gani ambavyo muziki huu ambao Planet Bongo tunauzungumza hapa kwa wiki siku 5 na ambao umeajiri maelfu ya watu, kuna namna nyingi ambavyo tunaweza tukautumia pia kwa ajili ya manufaa zaidi kwetu, na inawezekana ni nje kabisa ya muziki. Brother, niambie, nimekuwa interested na jinsi ambavyo umesema una idea ya kutumia sanaa kufanya sayansi kuwa rahisi mashuleni.
Ya, hiyo ni idea moja ambayo hiyo inajulikana kwa jina la AMES au Academic Music Education in Secondary Schools. Maana yake ni kwamba tunatumia mziki katika kurahisisha njia ya ufundishaji. Tunachukua notes za masomo ya darasani tunaziweka katika rap, katika melody ili kumwezesha mwanafunzi kujikumbusha kwa urahisi, lakini zaidi kufurahia hata ule mchakato wa kujifunza. Anafurahia kwamba okay, alijifunza kitu fulani, labda Newton's law of motion alijifunza kwa nadharia, lakini akiwa anaanza kuimba when you move, move, that's Newton's law of motion. You go down, down, that's Newton's law of motion. When you kick the ball, that's Newton's law of motion.
Okay.
You see? Kwa hiyo anapata feeling kwamba kumbe kitendo cha ku kick the ball huo ni mfano wa Newton's first law of motion, eh?
Okay. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo utaenda utamdefania pale inertia, atajua nini maana inertia, lakini kwa kufurahia na kuenjoy process nzima.
Hata nimesoma elimu ya juu, hata nimepata vyeti vyangu. Pindi nipo shule wazazi wangu walinilaumu matokeo yangu. Sio mimi, sio mimi, labda muulize mwalimu wangu. Viboko makalioni kupumbaza kikichwani, Kiingereza selewi tena.
Oh yes, ni challenge pia kwa vijana wenzetu kwamba tusichoke kufikiria.
Kwa hiyo mimi nilifikiria namna ambayo muziki unaweza kutumika katika kufundishia masomo ya darasani. Kwa hiyo nikaja na hiyo idea, music as an aid of teaching.
I hope nimekufikirisha, na tamaa yangu mimi kama producer wa hii show ni kuona tunaweza kuunganisha taaluma na mainstream yetu, kwa sababu naiona kama kuna gap kubwa sana kati ya mainstream yetu na taaluma upande wa sanaa.
Nataka niende kiakademia zaidi, ndio maana hata katika hii masters yangu nayoifanya sasa naifanya hii kiutafiti ili niwe na vivid mifano ya kusema kwamba sasa huu ndio utafiti umefanyika na matokeo ni haya, isiwe tena maneno, sijui umeniona. It's okay kwamba wanafunzi wanaipokea na wanaipenda vizuri, lakini nataka nikifuata wizara, nikifuata taasisi naambia jamani, Hiki kimefanyika na matokeo ya wanafunzi ni haya.
Na by the way tupo kwenye kipindi cha kufanya mabadiliko kadhaa ya elimu. Umesikia kwamba kuna darasa la saba linaondolewa na kwa hiyo ni moja ya idea kali sana mwana.
Yeah, idea ni kuipush zaidi. Mimi naiona kwenye level ya nchi kabisa, na naiona katika level ya mtaala, yani ya curriculum ile, kwamba leo hii AMES au hii namna ya kutumia mziki katika kufundisha ikaingia kabisa katika mtaala, katika mainstream, ikawa ni mojawapo ya mbinu kama zilivyo mbinu nyingine za ufundishaji, kwamba ikawa kabisa bwana kinatumika na kimefanywa tafiti na kimekidhi. Ya, hiyo ndo dream yangu, naiona huko na najiona huko, sijui sitenji mtaala, sibadi chochote, ila mimi na kile kile nakiweka kwa upande wa mziki ili mwanafunzi aweze kujifunza katika learning styles.
Na by the way hubadilishi mtaala. Ni kile kile, sema unaweka kwa upande wa muziki.
Labda ni kuambia kitu kidogo, labda katika learning styles, kuna mwanafunzi yeye ni listener, anapenda kusikiliza, ndo anajifunza kwa kusikiliza, sawa. Lakini mwingine ni kinesthetic, anapenda kudance. Yaani yeye kujifunza kwake ni kwa lazima acheze, ashake, anajifunza
Okay. Hizi ni facts za kabisa.
za kitafiti kabisa, za kisayansi kabisa zimetafiti.
Za kitaalamu. Okay.
Yeah. Kuna mwingine anapenda kuona visual ili ajifunze, aone, oh, okay, 2 mara 2 pa hivi, anaona.
I can relate, man.
Kwa hiyo sasa with music inajumuisha hivi vyote. Sijui mimi naona mwanafunzi anaweza anaona kwamba hizi ni notes, huu ndo mziki. Sijui mimi naona, lakini pia anasikiliza wakati huo huo. Lakini yule kinesthetic pia I can dance, she can dance and move and unajua, na kuelewa nini kinachosemwa, akaenjoy wakati huo huo.
Mwanangu umenifafanulia kwamba kumbe ndio maana muziki ni kitu ambacho kipo kwenye kila aspect ya maisha na kila mood.
Huwezi kukitoa. Mziki ni maisha.
Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.